Lione. Mama anazingua kila siku tunamuuliza baba yetu yuko wapi, anajifanya mimi sijui atakuja sijui nini.
Tatizo atumkazia, yani tukimkazia baba yetu tunamjua.
Anakera bwana.
Nyie watoto nyie.
Abe mama.
Yaani leo tuongee na wewe mpaka tuambie baba yetu yuko wapi. Kama umezaa ukafikiri kama sisi tutamuuliza baba yetu, sahau kuhusu hilo.
Kwanza nyie panyabuku tena mnyamaze kimya. Wakati na wabeba mlikuwa wapi?
Panyabuku mkubwa nani?
Aliyekata cheni yangu nani? Aliyekata hiyo cheni nani?
Baba.
Nitakutandika tena kama wewe unyamaze. Umenitesa, nimekuzaa ndebile wewe miezi 7. Umenitesa kwenye mashine wewe. Eh? Eti leo baba, baba, baba.
Basi usingemzaa.
Aliyekula kaacha vyombo hapa. Bibi yako haja kutolea, sio?
Baba.
Haya, ni hivi.
Ameacha baba.
Sasa si mnamtaka baba yenu?
Ndio.
Leo baba yenu anakuja hapa. Kwa hiyo
Hey, halo.
Ui.
na nilivyo vicheko vyenu nimeshawazuia, na kila siku nawaambia wanangu mkicheka hivyo mtaani hapa wanasema ni
We muongo.
Basi tuwekee bandage.
wanafiki.
Mama we muongo, kila siku hizo hizo mama zako, baba anakuja, baba anakuja.
Ehe, umeongea. Yaani kila siku anakuja anakuja.
Hiyo anakuja hiyo vipi?
Na hiyo kofia umetoa wapi?
Baba.
Hiyo kofia umetoa wapi?
Baba kanipa.
Kwa hiyo mmeanza kuombaomba vitu mtaani, si ndio?
Mbona ulizi mimi swali nimepata wapi?
Baba hajakuona.
Mungu wangu, watu wanapata watoto, mimi napata majaribu. Kabla sijaribu siku yangu. Wewe nenda ukadeki na usafishe. Nyie kaemeni vitu vya kumpikia baba yenu. Haraka sana.
Nani akaeme?
Wewe na wewe.
Hela.
Kachukue pale kwenye pochi. Pisha.
Shingapi?
Shilingi ngapi?
Kuna shilingi 10,000 pale.
Yaani mimi bonge nituma dukani kuliko hata kudeki.
10,000 ndogo hivyo.
Ametoa hela baba yenu huyo.
Akati tushe nyama tu hiyo.
Mnamjua?
Ah, mimi siemei bwana.
We muongo, baba aje.
Toka. Wapumbavu wakubwa.
Twende na ukapike.
Yaani watu wanapata watoto wenye akili timamu, mimi sijui kwanza sijui kwa nini sipati kaka yenu.
Maji. Maji hamna.
Kwa hiyo nije nikojoe?
Hatutajua sisi.
Wapumbavu kweli. Nikimshika mmoja mtanyosha maelezo. Jamani.
Yaani Mwajuma limekaa tu nyumbani linakula kula.
Hamjambo watoto wazuri?
Hey, halo. Nani mtoto? Kati ya sisi na wewe nani ni mtoto?
Ibi timu wapi? Mbegu kumbe duniani ipo.
Ni watoto, acheni dharau sawa? Acheni dharau. Mimi ni kama baba yenu sawa?
Tuache dharau za nini?
Kumbe ni watoto, kumbe hawajafunzwa.
Una taya mtu mzima kioja wewe.
Watu hatujafunzwa vipi wewe? Unanipiga. We vipi lione sura ile kama umetapikwa.
Wewe duniani upo kumbe?
Nyo.
Watoto wanaonekana hawajafunzwa.
Watoto hawajafunzwa nini? Tumefundwa lione hilo. Kaone maskini eh. Aliyekuzaa yupo, hatukuogopi.
Alafu huwezi amini hiki kimbegu cha mwisho Mungu alikifinyanga finyanga.
Muone.
Akasema tukipeke duniani kenyewe kikachekeshe.
Alikosa udongo bwana. Lilikosa udongo hili. Muone. Sura mbaya. Si watu wengine wapoje jamani?
Mtu mzima kishega huyo, achana naye. Twenzetu.
Ngoja kamchekeshe mama.
Karibu sana. Sijaamini kama utapakumbuka huku. Pole.
Sasa.
Wow, kipenzi. Tunapumzika tu hapa kwanza.
Aka kasofa kenyewe mbona karefu?
Ndo kakupandisha.
Bibi nipandishe kwa kweli. Kitambo sana.
Mume wangu huyo.
Kitambo sana sijabebwa na wife.
Pole na usafiri.
Asante kwa kweli.
Vipi huko njiani?
Nashukuru Mungu nimefika salama. Ila japokuwa njiani nimepata changamoto kidogo njiani.
Za nini tena kipenzi?
Kuna vitoto hivi nimekutana navyo njiani.
Vikafanya nini tena?
Nimesalimia vizuri, eh? Hamjambo watoto wazuri, lakini vimenizungumzia maneno mabaya sana yani.
Ndio watoto wa mtaani. Watoto wa mtaani hawafundishiki.
Vimenitusi kweli yani vile vitoto.
Pole kwa kweli wao wazoee.
Yaani vile vitoto vinaonekana havijafunzwa na wazazi wake vile vitoto.
Tena hivyo mbona afadhali, vipo vingine unaweza vikakuvua mpaka nguo. Tupo pole kwa kweli, ndio changamoto hizo. Mwajuma.
Naam.
Hebu njoo.
Lakini mama si usema ndeki.
Hebu njoo huko pumbavu. Ndio mwanetu huyo.
Mama bwana mnamunusu ukoje? Wewe si ulisema mimi ni deki.
Ndio. Kuja.
Mama.
Mtoto na?
Mtoto huyu.
Oh, si mtoto.
Wewe unavyoona ni mtoto huyu.
Huyu ni mdogo wangu, yaani uone tu, yaani hata tukisimama hapa yenyewe afiki. Na wewe kuuliza mtoto umemtoa wapi? Au kisa kakua haraka na vindevu. Sasa mtoto yenyewe kaka atoi.
Huyu ndo baba yako.
Huyu.
Ndio.
Baba, shikamoo.
Baba, hujambo?
Jambo. Baba, nisamehe.
Ndio umewalea watoto hivi?
Hamna mume wangu, ni bahati mbaya tu atakuwa amepitiwa. Anapenda utani utani sana. Huyu ndio mwisho wetu huyu. Ndio kitinda mimba wetu.
Sasa utani hadi kwa babake mzazi?
Ni kwa sababu alikuwa hajakufahamu mume wangu.
Eh?
Alikuwa hajakufahamu.
Hawa watoto kwanza unaonekana umewalea malezi ambayo ni mabaya yani, eh? Ona kwanza mtoto haeleweki, mwanaume si mwanaume, tomboy au?
Hamna mume wangu. Wana nidhamu nzuri sana. Hata wengine nimewaagiza dukani watakuja wawili, wako wawili.
Ah. Yaani hawa watoto watakuwa wamelelewa yani maadili ambayo ni mabovu yani. Sababu wanaonekana hawana heshima kabisa. Japokuwa hao wengine bado sijawaona, ngoja nao niwasikilizie waje niwaone.
Hamna mume wangu. Hamna mume wangu. Chukua mzigo wa baba upeleke ndani.
Karibu. Niletee maji.
Haya.
Mletee maji.
Hamna, sina kiu ya maji.
Juisi. Haya, karibu.
Hamna, weka endelee na kazi zako tu.
Nisamee mume wangu, nisamee. Unajua ndio watoto, si unajua watoto wa kulea peke yetu peke yetu.
Kweli nimeamini kusema wanakwambia baba ni kichwa cha familia kweli.
Bahati mbaya tu.
Yaani watoto hawaeleweki eleweki. Eh? Hebu ona mtoto yani ulivyomvalisha mimi. Hizi nguo wewe ndio unamnunulia. Kwa hela anazotuma wewe unaenda kumnunulia nguo kama hizi hapa.
Hey, mama shogangu tumekutana na kajitu kafupi kapo hivi. Afu kana ndevu.
Wewe karibu ya katoto.
Tumeka. Ndo akaka mama kamekuja kufanyaje?
Wanangu.
Be.
Siku zote mlikuwa mnanisumbua mnasema kwamba mnahitaji kumuona baba yenu.
Ndio.
Ndio huyu hapa. Ndio waambie anakuja leo.
Baba. Baba. Mama huyu ndo baba yetu.
Tusamehe. Ndio.
Baba. Shikamoo babangu.
Hapa kweli kazi ipo.
Shikamoo baba.
Kwa watoto. Hivi ni damu yangu kweli au?
Ndio hao watoto wako mume wangu.
Mimi naongea na hii ni damu yangu kweli? Ama
Mimi sijakuchakachua mume wangu, ndio damu yako hiyo.
Sasa mbona wana maadili ambayo ni mabaya? Eh? Sasa kweli watoto wanakuita shoga yangu. Wewe ni shoga yangu? Ah. Kwanza watoto wenyewe nilikuwa nakwambia kuna watoto nimekutana nao njiani huko wamenitusi, watoto wenyewe ndo hao.
Wanangu, kweli mnatembea njiani mnatukana.
Itakuwa tufananisha.
Mimi nimewafananisha nyinyi?
Mama sio sisi.
Eh?
Sio sisi. Kweli mama.
Watoto wenyewe ndo hawa hapa. Unaona?
Basi mume wangu naomba unisamehe. Unaona wanangu.
Ah, lakini haina shida, njoni, njoni basi watoto zangu, njoni.
Tusamee baba.
Njoni, mimi nimeshawasamehe.
Muombeeni msamaha baba yenu.
Baba tusamee.
Sawa, nishawasamehe. Eh? Nipigieni tu magoti hapo. Nimeshawasamehe.
Bora baba yenu anawapenda sana, anawapenda.
Nimeshawasamehe. Damu yangu jamani inaangamia hivi hivi damu yangu hii.
Allah! Allah! Allah!